على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. حديث. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, hakuna budi kwa mwanadamu ila kujaribu kuirejesha shukrani kwa Allah kwa mengi ambayo kwamba ametuneemesha nayo. Katika neema kubwa ni kuweza kukusanyika katika buqa mubaraka katika wakati kama huu, yatosha iwe ni shukrani ambayo yafaa tuirejeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zetu za siku ya leo ama khutba yetu ya leo, twajaribu kukumbushana, ambapo mara nyingi huwa yakizungumzwa maneno haya miraran wa tikrar, yakirudiwa wakati anapofikia wakati kama huu huwa tukiyarudia maneno kama haya. Tupo katika mwezi wa yani Dhulhijja, na Dhulhijja hii tushakwenda nayo, tumemaliza awali zile siku 10 za mwanzo, tayari tumeingia kwenye 10 la pili na tusonga. Hatukubakia ila ayamu qalil, hatukubakisha ila masiku ambayo kwamba ni machache. Masiku yaliyobakia ni masiku ambayo kwamba ni machache mno. Sasa ni kitu gani ambacho mwanadamu yafaa afanye? Umeishi katika Dhulhijja ya mwaka jana, ukaingia na Muharram, ukaanza bidaya ya sana alhijria, ukaanza mwaka wa Hijra, mwezi wa kwanza Muharram, ukaenda mpaka tayari uko ndani ya Dhulhijja, wamalizia mwezi wa mwisho kuingia mwaka mwingine. Pamoja na kwa wengi tunafahamu miaka ile ya sasa hivi tuko 2019, lakini hii pengine tumeisahau. Tumalizia mwaka wa Hijria, tuko mwezi wa mwisho, tunaingia mwaka mwingine. Mwanadamu yafaa akae chini ajiangalie katika mwaka mzima, mwaka mzima kuanzia mwezi wa Dhulhijja mpaka Dhulhijja nyingine, kesho waingia Muharram, mwaka mzima umemtumikia wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hili ndilo suala ambao mwanadamu mara nyingi yafaa ajiulize, ndani ya mwaka mzima mimi nimemtumikia wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu malengo ya kuumbwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, malengo ni ibada. Sasa haya malengo ambayo Mungu kanileta nayo ndani ya mwaka mzima, mimi nimemtumikia wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndilo suala kwa kila mmoja yafaa aliye akili yako wakati ukiwa una hisabu zako, na wakati ukiwa na kampuni zako, wakati ukiwa na biashara yako, huwa ukifuatilia hisabu. Asubuhi ukiwa umemwachia mtu afanya kazi ama mfanyakazi wako ndiye amekaa kwenye duka lako, lakini jioni lazima utapitia uende ukajulie hisabu, vipi, nimepata nini, kumepungua nini, na ikiwa imepungua mfute kazi, hafai huyu. Sasa kama unavyofuatilia kule, vipi hisabu ya wewe na Mwenyezi Mungu yafaa uifuatilie namna gani? Ikiwa hisabu yako na mwanadamu mwenzio, yauma la yanfa'u malun wala banun, hayo mali hayafalii huko, wewe yafuatilia kama kuyafuatilia hapa. Kaif hisabu yako ambayo itakwenda kukusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu, ibada yako ambayo itakwenda kukusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yafaa uifuatilie namna gani? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akazungumza katika Qur'ani akituambia ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliyeamini. Kwanza kuambia ittaqullaha, kwanza mcheni Mwenyezi Mungu, kwa sababu akiogopewa Mwenyezi Mungu mengine yote yanakuwa sahali, yalobakia yote yanakuwa mepesi. Mtihani utakaobakia wote ni rahisi kuuvuka ukiwa wewe ni taqi, ukiwa wewe ni mcha Mungu kweli. Hata mcha Mungu pia hawi mcha Mungu mpaka awe ni ashaddu muhasaba. Kwa maneno ya Maimun bin Mahran alipozungumza asema hata mcha Mungu la yakunu taqiyan hatta yakuna ashadda muhasaba, hawezi kuwa yeye ni taqi. Mtu hawezi kuwa hasa amekuwa mcha Mungu kisawa sawa, mashallah, yeye swala zake tano, sadaka, ibadati kila aina, usiku huamka akiswali, yani ana sifa za ucha Mungu, ila muangalie mtu huyu utampata ni ashaddu muhasaba ala nafsihi. Utampata ni mtu ambaye kwamba hujihisabia sana nafsi yake, mbona nimefanya hivi, mbona sikuswali, mbona sikumsaidia fulani, mbona sikufanya jema, mbona sikufanya hili na lile. Huyu utampata yeye ndiye mwenye sifa za ucha Mungu. Mwenye kujihisabia sana ndio hufika sehemu na daraja ya ucha Mungu. Kwa hivyo ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu cha kwanza kwamba ittaqullah, enyi mliamini muogopeni Mwenyezi Mungu. Kisha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, nafsi iangalie ma qaddamat lighad, kile ambayo kwamba itakuwa yenye kutanguliza kesho. Nafsi imetanguliza nini kesho? Ni kitu gani ambao kwamba wewe umekitanguliza hiki kesho kitakwenda kunisaidia? Na mwaka tayari umekwisha. Hili ndilo suala ambalo kila mmoja yafaa alisawirishe kwenye akili yake, yafaa akae usiku wa manane ajihisabie nafsi yake. Mungu alinileta kwa ibada, ni wapi niliteleza na ni wapi nimefanya? Hii ndio yafaa kila mmoja aweke kwenye akili yake. Al-Imam Ibn Kathir katika kuyaeleza maelezo haya akasema malengo ni kwamba nafsi mwanadamu akae chini ajihisabie yeye mwenyewe, kisha aangalie madakhartum li anfusikum, kitu gani mumejiwekea kesho, ni kitu gani ambao kwamba mumejiwekea kesho, siku ambayo kwamba utakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa aradhikum, vile vile kuonyeshwa, uonyeshwe kila yauma la takhfa minkum khafia, hakufichiki kitu. Uende ukaonyeshwa yote uliyoyafanya. Ulimdhulumu huyu, ulimpokonya huyu, ulifanya hili, ulinikosea hapa mja wangu, hapa ulinifanyia namna kadhaa. Sasa kaa chini mwanadamu, mwaka wa umaliza, kisha ujiulize ni kitu gani ambao kwamba umekitanguliza siku ya kesho, yani kujihisabia kwa nafsi, kwa sababu hakuna njia ambayo kwamba tutaokoka ila njia ya kujihisabia nafsi yako. Ndio utafahamu makosa yako, utajaribu kurekebisha ni wapi nilipoteleza. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alikuwa ana maneno akiyazungumza, akieleza mara nyingi ya kwamba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihisabieni nafsi zenu nyinyi wenyewe. Mtu mwenyewe akae chini ajihisabie kabla an tuhasabu, kabla ya kuhisabiwa. Usikae mpaka ushakufa wende ukahisabiwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hatari. Na lau Mungu atakuhisabia, lau Mungu akufuatilie moja baada ya lingine, man nuqisha alhisaba faqad udhib, mwenye kunakishiwa katika hisabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufuatilie hisabu moja baada ya lingine, basi faqad udhib, ushaadhibiwa wewe, adhabu inawe, huna njia ya kuvuka isipokuwa kwa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kitu cha kwanza ni wewe mwenyewe ukae chini uangalie wewe mwenyewe, ujihisabie mwenyewe, utajua lazima wewe mwenyewe utajifahamu, mimi hivi nilivyotembea ndani ya huu mwaka sikwenda vema, sikumtendea haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nimemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni lipi la kufanya? La kufanya ni kubadilika, uache yale ambayo kwamba umeyafanya, uyafanye mambo ambayo kwamba ni mazuri, ambayo kwamba yatakwenda kukusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihisabieni nafsi zenu kabla ya kwenda kuhisabiwa. Wazinu a'malakum kabla an tuzanu, Muzipime amali zenu, zipime amali zenu. Una sadaka gani ulioitoa? Una madrasa gani ulioijenga? Una msikiti gani umeasisi? Na mali unayo wewe, una mali mpaka kama kwamba mtu hana. Yule ambaye kwamba hana mali hata afikiri nitapata wapi senti, hajui pa kuzipata, basi yeye huangalia tu. Na wewe una mali mpaka hufikiri, hujui hata utayafanyia nini, lakini umefanya nini mali yako, umeyatumia wapi? Umefanya kitu gani ambao kwamba chamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Wazinu a'malakum, zipimeni zile amali zenu nyinyi wenyewe, mkaa chini muzipime. Kama huna mali, hizi ibada uliopewa, salawatul khams na mengineo, sunan, usiku wa mke, una nini wewe? Wazinu a'malakum, jamani, zipimeni amali zenu nyinyi wenyewe, kabla antuzanu, kabla ya kuja kupimwa. Kuna siku zitakwenda kupimwa, uangaliwe mbele ya Mwenyezi Mungu. Mja wangu, nilikwambia fanya hivi, ulifanya? Sasa jibu ni kitu gani? Faltasta'id biljawab, jiandae kwa jibu. Ni maneno ambayo kwamba ule Fudail ibn Iyad aliwahi kumwambia mzee, alipambana na mzee akamwambia, kam atat min umrik, miaka mingapi imekujilia, yani miaka mingapi umemaliza katika umri wako? Apambana na mzee barabarani, amwambia mzee, umemaliza miaka mingapi? Amwambia situna sana, miaka 60. Akamwambia yushiku an tablugh, basi ikiwa umefikisha miaka 60 wewe umekurubia tena kumaliza, ushamaliza kazi zako, naelekea, kwa sababu amaru ummati baina 60 wa 70, ni katika 60 na 70 ndio umri wa wangu. Tena ni akali wanaofika hapo, miaka mitatu mitano, mtoto amezaliwa leo, leo amekwenda, jana amekwenda mtu, juzi amekwenda mtu, miaka 20, miaka 30, afikisha 60 basi ni kazi ya Mungu mwenyewe. Amwambia mzee, umefikisha miaka mingapi? Umri wa umma wangu, Mtume asema ni katika 60 na 70. Wengi wetu hapa 40, 30, 50 amekwenda, hiyo 60 haioni. Wewe ikiwa umefikisha 60, kaa chini bana, ujiangalie, una nini wewe, umefanya nini la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Fudail ibn Iyadh pambana na mzee, amwambia umefikisha miaka mingapi? Amwambia 60. Basi kama ni 60 ushakurubia tena wewe. Amwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mzee ambaye basi kama nishakurubia kule, naelekea kwa Mungu tena, namalizika inaondoka tena, basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mungu na kwa Mungu ni wenye kurudi, ni wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Fudail akasema nini? Akamwambia man araf, mwenye kujua, annahu abdun lillah, kwamba yeye lillahi abd, mtu ambaye kwamba atajua kwamba yeye ni mja wa Mungu, wa annahu ilaihi raji, na kwamba yeye atakuwa ni mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote mimi na wewe huitemka kila siku hii inna lillahi wa inna ilaihi raji. Akifa mtu hutemka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumefanya ni kama ada, fulani amefariki bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mara nyingine hata kwenye mawaidha tu mtu akizungumza, wenzetu mara nyingi hutumia maneno yake kidogo hivi kidogo, inna lillahi, wengine wa inna ilaihi rajiun, lakini waifahamu maana yake? Huu ndio mushkil tulionao, wayafahamu na wayatemka. Fudail amwambia mzee alipomwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amwambia mwenye kujua ya kwamba yeye ni wa Mungu, ni mja wa Mungu, wa annahu ilaihi raji, na kwa kuwa yeye atakuwa ni mwenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo falyalam, apate kujua pia na kaya akijua annahu mawqufun, amwambia ajue kwamba yeye pia atakuwa ni mawquf inda rabbi, ni mwenye kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa amejua yeye ni mja wa Mungu na kuna siku atakuwa ni mwenye kurudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kufa, basi ajue pia ya kwamba annahu mawqufun, ya kwamba yeye ni mwenye kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati atakaposimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, pana masala ambayo kwamba atakwenda kuulizwa, ni lipi jawabu? Amwambia aelewe ya kwamba ni mawquf, ni mwenye kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wa annahu mas'ulun, na kwa kuwa yeye atakuwa ni mwenye kuulizwa. Akamwambia basi lipi la kufanya? Akamwambia falyastaid lisuali jawaba, ajiandae na sala kuleta jibu. Ikiwa umejijua wewe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi elewa wewe utakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukisimamishwa una masala utaulizwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii ni ibada uliyopewa, hii ni kazi aliyokuleta nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, umemtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala?
I'lam annaka mas'ul, lijue hili ya kwamba wewe ni mwenye kuulizwa, na ikiwa ni mwenye kuulizwa bila shaka yatakajibu, kila suala atakajibu. Sasa jibu ni lipi? Famal jawabu idha suilt, jibu ni lipi wakati ukiulizwa? Wa maulana shahidun idha faalt, Mola wetu ni shahidi kwa yale wakati ulipoyafanya. Mungu ni shahidi. Utamwambia nini Mungu? Si mitihani ya kwenda kuhongana, sio ile ya shule hii, ni wewe na Mwenyezi Mungu, hakuna turjuman. Sasa ni lipi la kufanya? La kufanya, kaa chini mapema. Wewe Mwenyezi Mungu amekusikitikia sana, Mungu amekupenda sana, amekupa umri, mwenzio ameondoka jana, umemaliza mwaka, kuanzia mwaka jana ama Muharram ya mwaka jana mpaka Muharram kesho yaingia, ndani ya mwaka mzima ni kitu gani umekifanya ambacho kwamba hiki chamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ibada uliopewa ni kitu gani umemtumikia? Ni wapi umemtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ni wapi uliteleza ili uyarekebishe makosa yako? Hii ndio ilikuwa dasturi, hii ndio ilikuwa tabia kuanzia kwa Mtume Muhammad mpaka kwa as-sahaba mpaka kwa at-tabi'in. Walikitembea hali hii, bali walikijihesabia kila siku. Anas ibn Malik asema nimepata kumsikia Umar ibn al-Khattab wakati nimefuatana na yeye, alipoingia sehemu hivi pana jidar baina yetu, pana kama ukuta, sipati kumuona, simuoni. Basi alipoingia kidogo akawa huiambia nafsi yake yeye mwenyewe, na ni khalifa wa Waislamu wakati huo. Umar ni khalifa wa Waislamu, akawa huisimanga nafsi yake na kuipa maneno makali, bakhin bakhin ya ibn al-Khattab, wallahi latattaqiyanna Allah au la yu'adhibannak. Akiiambia nafsi yake yeye mwenyewe, hujieleza nafsi yake. Hivi sasa ukisimama peke yako ukiyazungumza haya, jamaa atasema ameugua ule. Lakini sikuugua. Akili zetu yani tulivyoendelea sisi tunaona tumeendelea wa dunia bwana. La, sikuendelea. Sisi tumerudi nyuma, wale wenzetu ndio walioendelea. Akili zetu tutuma tumeendelea, kumbe ndio kufeli. Mara nyingi ukimwona mtu amesimama hujihesabia nafsi yake, pengine aanze kulia na kufikiria mambo fulani aliyoyafanya, anasema ashaugua maskini, ashapatwa na masi huyu, ana masi huyu. Hana masi bwana, ni yeye na Mola wake. Utampa kila wazimu, utampatia wewe. Sayyiduna Umar lau ingekuwa ni wakati huu huyasema haya, jamaa wangempa wazimu wote. Sayyiduna Anas ibn Malik asema mimi nimemsikia Umar ibn al-Khattab akiiambia nafsi yake mwenyewe. Umar ibn al-Khattab hakuiita amiri al-mu'minin wala nani, hakuna cha amiri, hakujiita amiri pamoja na kuwa ni amiri. Amwambia ya ibn al-Khattab, wallahi latattaqiyanna Allah, mwana wa Khattab, wallahi utamcha Mungu kwa lazima. Aiambia nafsi, wallahi utamcha Mungu kilazima. Ailazimisha nafsi yake kilazima, si khiari. Utakuwa ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, utakuwa ni mwenye kumcha. Au la yu'adhibannaka, ama wallahi Mungu atakuadhibu. Ni Umar huyu ambapo sote tumfahamu ni katika wema. Haya, mimi na wewe tuhisabie vipi? Na yote haya yaletwa na nini? Mbona Umar ayazungumza haya? Ajihisabia nafsi yake. Haya, mimi na wewe tujihisabie vipi? Tunataka tujihisabie namna gani mimi na wewe? Ikiwa Sayyidina Umar hujihisabia hali hii, mimi na wewe tujihisabie hali gani? Ambapo ni watu masaa 24 tuko ndani ya maasi. Kwa hivyo muhasabatu nafs ndio njia pekee ambayo kwamba huenda ikamfanya mwanadamu awe atabadilika, atoke huku aingie sehemu nyingine. Lakini bila ya kujihisabia nafsi ni kama mali yako. Ikiwa utampa mtu shika, nenda kafanya kazi, kisha hufuatilii mali yako, huyahisabu wewe, nenda tu basi siku mbili tatu, mara imegusha, wajua wale jamaa walikopa, wale walichukua wakafanya hivi, sijui ilikwenda hivi ilikwenda vile, itabaki story, habari zimeisha. Na ikiwa wewe pia hutojihesabia nafsi yako, ndio umri waenda na ndio umri wamalizika. Na umri kwa mwanadamu, umri ni mwanadamu, umri wenyewe ni mwanadamu. Huno umri wenyewe ulionao ndio mwanadamu. Kila anapokwenda siku ndio umekwisha. Kullama dhahaba yawm dhahaba ba'duk, ni maneno ya Al-Hasan al-Basri. Asema mwanadamu ni ayamu majmua, mwanadamu ni masiku yaliyokusanywa. Ikiwa una miaka 40, ukiwa una miaka 60, sio una miaka mingapi, basi yale masiku yako yote wewe ya miaka 40 ndio wewe. Sasa inapokwenda siku ni sehemu yako, ni juz'un min jismik, ni kijisehemu katika mwili wako ndio kimeenda. Miaka 40 ikiisha wewe umekwisha. Mwanadamu ni masiku.
Kila inapokwenda siku ndio umekwenda baadhi yako wewe, lakini wewe hutambui. Wewe umekaa tu, si tupo bwana, kesho bwana. Wewe una ahadi gani, una guarantee gani na Mungu kama wewe utaishi mpaka kesho? Hii ni kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umemaliza mwaka, pana watu hatuyajui na ni siri ya Allah, pengine leo wengine hawaimalizi. Ikiwa umeafikiwa, umepiga Dhulhijja ya mwaka jana mpaka Dhulhijja sasa tayari Muharram yaingia kesho, mwaka mwingine waanza. Kaa chini mwanadamu, kaa chini ujihisabie, mimi nimefanya nini? Nafsi iangalie, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, imetanguliza nini kesho? Una kitu gani kitakwenda kukusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Achana na dunia, hizi kazi hazimaliziki, kazi haziishi. Wewe ndio wamalizika, watoka wewe waingia mwingine, wafa wewe yabebwa na mwingine. Kazi haziishi, lakini umri wamalizika. Hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu, hakuna kitu aghla wa a'la kuliko wakati. Wakati ukipita umekwisha, huwezi kuuregesha hata kwa senti. Lakini henda ukakosa kofia, henda ukapoteza saa, sio henda ukapoteza mali ya mali, kisha utatuma tena utayanunua. Lakini wakati ukipita hata kwa senti huwezi kuuregesha, ndio umekwenda na ndio uliasi. Ule wakati ulipita wewe umeasi na ndio umeasi na huwezi kuuregesha. Sasa ni lipi la kusaidia? Chukua fikra ya Fudail ibn Iyad alipomjibu ule mzee. Mzee alipomuuliza sasa famal hila, alipomwambia miaka 60 kama imeisha, wasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lazima ujue annaka mawquf. Alipomwambia kwamba wewe utasimamishwa mbele ya Mungu, akamwambia ni lazima ujue annaka mas'ul, lazima ujue kwamba wewe utafanyaje, utaulizwa. Ni lipi la kufanya? Andaa jibu. Akamwambia andaa jibu kwenye sala ambayo kwamba utaulizwa. Ama basi hila ni ipi? Nitatumia ujanja gani? Nitatumia fikra gani? Nikusaidika ni kupi? Amwambia njia ya kusaidika ni hasira, ni nyepesi mno. Akamwambia njia ya kusaidika na hayo ni nyepesi mno, ni ipi? Fudail akamwambia njia ni njia moja pekee, ni kufanya amali fima baqiya, ni kufanya amali an tuhsina fima baqi, ni kufanya mema katika ule umri uliobakia. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, yale mazuri ndio yataondosha maovu, yale yalopita yatafutwa na haya mazuri utakayoyafanya. Lakini ukae usijihesabie, wewe umekaa tu, fanya tu, iba tu wewe, piga pande kwa hapa, dhulumu kwa hapa, mpokonye huyu, fanya hivi, fanya vitimbi vyako, na Mungu yuwakuona. Umri ndio waenda, hurudi nyuma. Wallahi ni hatari. Ukishtuka pengine mwaka mwingine hukuingia, umekwenda, hali ndio hii. Na ni suti, kila mmoja asokuwa na hili ana hili. Sasa ni lipi la kufanya? La kufanya ni mtu akae chini ajihisabie nafsi yake. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelekeza akatuambia, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Alkayis, mtu mwekevu, yani alfatinu alaqil, mtu mwekevu mwenye akili yake, ambaye akili imetimia. Sisi kiakili huona mwenye akili, sikia mtu akwambia kichwa ule jamaa uko sawa yule, lina akili bwana ule bwana, usimuone vile, ana akili gani? Msomi ule PhD sijui nini, swala yenyewe hajui kuiswali. Maskini ma PhD kila kitu, kuswali hajui kuswali. Oh, ule kichwa hajui la kumsaidia ni lipi. Alkayisu, mtu mwerevu alotuelekeza Mtume, mtu mwenye akili alotuambia Mtume ni yupi? Man dana nafsahu, bimaana man hasaba nafsahu, ni mtu ambaye kwamba atajihisabia nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, kisha akafanyia kazi kwa yale ambayo kwamba yatamsaidia baada ya nini? Baada ya kufa. Akishakufa angalau pana msikiti fulani aliujenga, ana madaris kadhaa alizijenga, ana aitam aliwasaidia akawasomesha, ana fuqara aliwasaidia, basi hizi zitakwenda kumsaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye mwekevu na huyu ndiye mwenye akili alotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipimo cha Mtume ni hiki, kipimo alotuachia Mtume ni hiki, ya kwamba mtu mwenye akili ni mwenye kujihisabia nafsi yake. Kaa chini ujihisabie nafsi yako usiku wa manane, kama alivyokuwa akifanya Ahnaf ibn Qais, akijihisabia kisha akijiuliza, ma hamalaka ala an tasna kadha wa kadha, mbona wewe kitu gani kilikupelekea Ahnaf kwenda kufanya hivi ukafanya hivi? Hujiulize yeye mwenyewe, hazungumzi na mtu, huzungumza na nafsi yake. Kwa hivyo mimi na wewe pia tukae usiku wa manane tujihisabie ndani ya mwaka mzima tumefanya nini.
Malengo ni nini? Malengo ni ibada. Tushaelewa kwamba sisi tumeumbwa, malengo ni nini? Ni ibada. Sasa ibada ya Mwenyezi Mungu aliyotuachia, je, tumemtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ama tumeteleza? Ikiwa tumeteleza, tumuombe istighfar Mwenyezi Mungu ili awe ni mwenye kutusamehe, kisha tuutumikie umri ambao kwamba bado unao siku mbili tatu zilizobakia, uzitumikie angalau uende salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila basi utaangamia. Ukienda kinyume na hapo, ikiwa utakuwa wewe hutaki kujua, twende mbele tu, hamna lolote. Tuna maneno misemo yetu ile, hamna lolote, sio? Basi lipo lolote, utakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hisabu ya kusubiri, na huna namna ya kujitetea, hakuna njia yoyote. Njia ya kujitetea ni moja peke yake, ni kukaa chini na kujihesabia nafsi zetu, kisha tuangalie ni vipi tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afwan, mtatuelea radhi kwa muda mchache ambao kwamba tumeweza kuchelewa, si nini zetu bali ni zile jam za barabarani na kila mmoja aelewa barabara. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni wenye kusamehewa katika umri uliopita. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe ni wenye kufanya mema katika umri uliobakia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.